Vipi wewe uambiwe Lailatul Qadri khairun min alfi shahr kisha ukae tu namna hii, wala usiwe na bidii wala kuutafuta? Na Lailatul Qadri huipate ikiwa umelala kitandani. Lailatul Qadri yahitaji uinuke. Ndio maana ukiangalia katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuelezea huo usiku wa Lailatul Qadri utaupata wapi. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari ametaja aqwal 47 qawlan, ametaja aqwali 47 ambazo ulama wanasema katika kuiainisha huu usiku. Wengine anasema uko katika kumi la kwanza, wengine anasema uko kumi la pili, wengine anasema kumi la tatu. Ikhtilafu nyingi, takriban kauli 47. Na hii kama anavyosema ahlul ulama, ahlul ilm, lengo la al-Hafidh kuzitaja hizi kauli 47 ta'miyatan li hadhihi al-laila, ni kuonyesha kwamba huu usiku haujulikani bidhabti ni upi. Huwezi kusema huu ndio Lailatul Qadri huu wa leo, la, huwezi kufanya jazm. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa muongozo kitukiwa tunaotaka Lailatul Qadr. Hadithi ya Abdullah ibn Umar fi sahihain anasema radhiyallahu anhuma anna rijalan min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam uru lailatul qadri fil manam. Asema Abdullah ibn Umar kwamba walikuja wanaume katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wameonyeshwa katika ndoto usingizini, Allah amewafungulia wakauona ule Lailatul Qadri ni usiku gani. Wa annaha fil ashri wa annaha fi sab'i al awakhir, ni kwamba ulikuwa katika zile siku saba za mwisho. Adil, itakuwa ni usiku wangapi? 23. Yani masahaba walikuja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeuona usiku Lailatul Qadri ni usiku kadhaa. Mwingine asema ameuona usiku kadhaa. Sasa zote hizi akwali za masahaba ni kwamba imeafikiana kwamba kauli zote ziko katika zile siku saba za mwisho, ima 23 au 25 au 27 hakadha, lakini wameafikiana katika zile siku saba za mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, faqala sallallahu alaihi wasallam, inni raaitu anna ru'yakum qad tawata'at fi as-sab'i al-awakhir, nimeona hizi ndoto zenu zimeafikiana kwamba Lailatul Qadri ziko zile siku saba za mwisho. Faman kana mutaharriha, yoyote ambaye kwamba atakuwa akiutafuta huo usiku, falyataharraha fi as-sab'i al-awakhir, na utafute katika zile siku saba za mwisho. Siku saba za mwisho ukiwa wautaka Lailatul Qadri utaupata hapo. Kadhalika katika hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taharrau lailatul qadri fil ashri al-awakhir, fil witri min al-ashri al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri zile siku 10 za mwisho katika ile idadi ya witri. Idadi ya witri ni ile idadi ambayo haigawanyiki mara mbili. Yaitwaje kizungu? Odd ama even? Odd number, naam. Kuanzia 21, 23, 25, 27, 29. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia taharrau. Unajua maana ya taharrau? Taharrau ni kukitafuta kitu bijiddin wa ijtihad. Kama watu wanavyoangalia mwezi wakati wa mwezi ya 30 Shaabani au 29, vipi wanakuwa na bidii watu kuutafuta mwezi? Ile ndio inaitwa tahari. Tahari yahtaju ila juhud wa muthabara, utafuteni. Walidhalika ahlul ilmi wanasema yustahab, ni sunna muislamu autafute Lailatul Qadr. Hautokuijia wewe umelala, ni wewe uinuke uutafute. Kama ambavyo wewe unavyotafuta senti unakwenda mbio, wenda kutafuta senti unahurudi nyumbani mpaka urudi na nini? Urudi na sukari na majani. Utafanya juu chini mpaka uhakikishe umeleta sukari na majani. Sasa hivyo ndiyo maana ya tahari. Utafuteni usiku wa Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir, katika ile witri la kumi la mwisho. Al-Imam Ahmad rahimahullah yeye anaona kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa 27 jazman inda al-Imam Ahmad. Lakini ulama wanaleta khulasa. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema yoyote ambaye atasimama siku 10 za mwisho zote, usistop, non stop, siku 10 za mwisho ukisimama kisawa sawa, imanan wa ihtisaba, basi utaipata Lailatul Qadr.
Kwa hivyo ndiyo maana wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wake kumi la mwisho yeye ndio yazidi kuongeza gea, ambao ni kinyume na sisi. Sisi tukishakufika kumi la mwisho ndio khalas, unaweka gear free sasa, hakuna tena juhudi wala basi tosha hapa nilipofanya mimi. Miskin kwamba lile kumi la mwisho ulijui lile ndilo limebeba mambo lile. Ndiyo maana Mtume alikuwa akigura nyumbani, hakai kabisa, kana yahjur, kitoka nyumbani hata hakai na wake zake, akafanya i'tikafu msikitini huko. Bila shaka siku 10 za mwisho ukiweka i'tikafu au ukajipinda ukasimama, wewe ushaipata. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema jazman, kwa kukata ushaipata Lailatul Qadr. Lau utasimama siku 10 za mwisho ushaipata Lailatul Qadr. Thawabu yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi hadithi Abi Huraira, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wasubiri nini Muislamu? Lidhalika la budda an najtahid ahibati alkiram, na juhudi yetu kila tukienda mbele yataka iongezeke, sio ipungue. Kila tukienda mbele tuongezeke, kwa sababu huko mbele ndio kwenye kumi la mwisho ambalo kwamba lina sharafu zaidi kuliko yale makumi yaliyotangulia. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kuwa ni miongoni min alladhina qamu wa adraku lailatal qadri wa qamu fiha.